Imeonekana kabisa kwamba mahojiano na mijadala mbalimbali inayoendelea juu ya swala hili imefikia hatua inayodhalilisha utu na hasa utu wa mwanamke. Jambo hili halikubaliki na haliendani na maadili ya nchi yetu na maadili ya uandishi wa habari na utoaji habari. Kwa sababu hiyo, ninaagiza maeneo yote ya mahojiano kati ya wanandoa, kati ya watoto wa wanandoa na wengine wote katika familia ile yenye viashiria vya udhalilishaji viondolewe mtandaoni na mamlaka inayohusika na mawasiliano ichukue hatua zake za kinidhamu ili taarifa tu inayohitajika juu ya wanandoa kushambuliana na masuala ya kawaida ya wanandoa yabaki. Lakini mambo haya mengine ambayo ya udhalilishaji kama vile mtu kukutwa sijui hana nguo na vitu vya na lugha zinazotumika yaondolewe mtandaoni, kwa sababu hili ni kwa ajili ya kutunza heshima na utu wa wanandoa, familia zao na hasa watoto, wazazi, majirani, marafiki na sisi jamii kwa ujumla, ambayo tungependa kuona familia hii ikiendelea kusimama na kushamiri kama ambavyo wao wameonyesha dhamira hiyo. Pia ninaona kuna maeneo katika mahojiano mbalimbali na katika mijadala mbalimbali ambayo inaanza kuingilia kati kazi za vitengo vingine kama vile vitengo vya uchunguzi kwa jambo ambalo bado halijafungwa na kwa jalada ambalo bado halijafungwa. Kwa hiyo maeneo hayo yote yenye dalili za udhalilishaji yaondolewe mtandaoni.